Alfajiri.
Za asubuhi, everybody.
Paza sauti, ukimya hausaidii.
Jana sikumalizia, unajua I was so busy. Jana sikumalizia my video.
Mbona hali ya hatari namna hii Arusha?
I was super super busy and then
Mheshimiwa Waziri, najua jana ilikuwa birthday yako.
usafiri kurudi Jumatatu is hectic as hell. Okay. If you know what hell feels, that's how hell is.
Mheshimiwa Umi Mwalimu, jana ilikuwa birthday yako, lakini birthday yako basi ishereheshe vizuri na hawa watu ambao kutoka Arusha, kwa sababu hili swala bonge si mara ya kwanza linapazia sauti, eh?
So sikutoa kamera kabisa. Nikafika nyumbani and then I did all I had to do and then I fell asleep.
Unakumbuka
Sana sana sana, yaani ile mara ya kwanza, yani iko kama sehemu nyingi hivi Tanzania.
Yani kama mzigo pa, I didn't even do anything. I just fell asleep. So
Kama kuna ukosefu wa hii chanjo.
sorry there was no video yesterday.
Kabisa, yani inaonekana kuna shida,
Leo ni siku nyingine, Jumanne.
Sasa likitokea la kutokea no.
Let's see what happens, if anything interesting happens. Leo nimepata lifti.
natakiwa kitu kifanyike
Hi Dad.
kabisa kabisa.
Basi sawa, nafikiri kama wamesikika vizuri hapa.
Hello.
Sitaacha kuliongelea kwa sababu naliona mara nyingi na hivyo kuona kwamba mwaka juzi nilivyopita na mwaka huu ni vitu viwili tofauti.
Hapa kuna groceries zinakuwa zinaweka kama, ngoja kwanza bonge, zinaweka turubai ya maturubai ambayo yako nini used
Serikali inabidi tuende sana kusomeki sana.
Unajua wanasingizia bonge eti mabadiliko ya tabia nchi.
matangazo, yani yale billboards. Sasa kuna tangazo hapa.
Hapana, ni mabadiliko ya tabia binadamu.
Look who it is!
Ndio mabadiliko ya tabia za binadamu yanamfanya anakuwa kama
Hilo ndio neno sahihi kabisa.
I always love it.
mchizi anaamua kufanya kufyeka, anaamua kuharibu mazingira ambayo unajua ni mbaya sana.
It's Dad's face.
Tawi la mti, alafu unalikata tena, alafu unalikalia unalikalia,
It's your face. The video kulipe.
They have to pay me.
Mzee, lazima
Look at that.
Oh.
mazingira msituni tu.
baadaye tutakuja kulia hamna mvua, ukame, wakati.
It's right there. It's his face. Hi.
Selfie.
Ali, when are we filming? Oh, he's on the phone.
Sawa. Ehe.
Hi.
Hello.
Hi.
Peke yangu ndo nimetosha kwenye screen.
Sasa umejaa mwenyewe.
Ehe.
Hey everyone, nimesharudi nyumbani. Nikakaa, nikafikiria, nikasema leo sijafanya kitu ambacho kiko interesting. So nilichoamua kufanya ni kwa sababu kuna videos ambazo nilishawahi ku shoot at some point, lakini sikuwahi kuzi edit na kuzi upload. Kwa hiyo nilichoamua kufanya ni ku revisit zile videos so I can show you guys. Na video hii nilikuwa naenda Zanzibar, which was a couple months ago, about 2 months, 2-3 months ago, kwa ajili ya ubatizo wa wadogo zangu. They were the twins, cute little boys. Kwa hiyo on that first day I actually nina review ya one restaurant in Zanzibar, so I'm going to put yani hiyo video itakuja kuplay after this clip. Lakini I want to say kwamba asanteni sana kwa kuangalia all these videos, asanteni sana kwa kunifollow everywhere. Kama huja subscribe, please subscribe. If you have anything to say, please comment down below. Comments zenu naziona and I am so, yani I appreciate it so so much. Kwa hiyo asanteni sana and I hope you enjoyed this video. Na tutaonana tena kesho. Don't forget to subscribe. Bye.
Huyo anapaswa kuwa mmoja wa wale walioandamana na
I think I was having breakfast, but I didn't speak. I was having, no, we had breakfast from, actually, like many eating places were closed a couple of weeks ago, a couple of months ago, because of cholera, aka Kipindupindu. And now they're starting to open slowly. So we went to Lukmaan Restaurant, it's called. It's amazing. Like the breakfast stuff is amazing. So as I've shown you, if you're in Zanzibar, honestly, whoever you are, resident, non-resident, go to Lukmaan. Amazing breakfast. I've never actually had breakfast from there, so That was pretty good. And then after that, I was meant to go shopping for the normal ubuyu that everybody gets here in Zanzibar with my mom, and all that kind of stuff. Go to market and stuff. And I was literally exhausted. So I slept. I thought I was going to sleep for 2 hours, but I didn't. I slept longer, like 4 hours. And then I woke up and mom already bought everything, and she actually wanted to take the camera and do a little bit of going round and stuff, but she said she couldn't find the camera, so sorry for that. We're back at Lukman's again for dinner now because nobody's bothered to cook. Oh, don't mind my hair, I washed it. I just washed it, so I'm not going to film anybody inside, I hope, but you can actually see like a couple of tourists and stuff. So I guess I'll just show you guys the food later or something. But this is the feel of it. This is how it looks. Just look around me. So yeah, let's see what we